Nachojua ukiamrisha vinakamilika. Mwambie unaweza Yesu, unaweza, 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 unaweza yote. Unaweza yote. Kile nachojua vinakamilika. Unaweza yote. Unaweza yote. Kile nachojua ukiamrisha vinakamilika. Unaweza yote. Unaweza yote. Kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asanteni waimbaji, hakika anaweza yote, akiamrisha kila kitu kinakuwa mahali pake. Mungu wetu atukuzwe sana. Basi moja kwa moja katika ujumbe wetu wa leo, Mungu ametupa ujumbe unaotoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 na mstari ule wa 22 mpaka mstari ule wa 33. Mathayo Mtakatifu sura ya 22, sura ya 14 mstari wa 22 mpaka ule wa 33. Biblia inasema namna hii: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Glory be to God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe ambao Mungu amenipa kwa neema ya Mungu nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema Yesu ana nafasi gani katika maisha yako? Yesu ana nafasi gani katika maisha yako? Na vifungu tunavyovisimamia, kifungu tunachokisimamia ndio hicho, kinatoka kwenye Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka ule wa 33. Yesu ana nafasi gani katika maisha yako? Ukiangalia lile nafasi, Yesu ana nafasi gani? Neno nafasi linaweza likakaa badala ya neno uzito, badala ya neno heshima, badala ya neno umuhimu. Yesu ana uzito gani kwenye maisha yako? Yesu ana heshima ipi kwenye maisha yako? Yesu ana umuhimu gani kwenye maisha yako? Yesu ana nafasi gani? Wewe ulioko hapa na wewe unaonisikia kwa njia mbalimbali za social media, ulioko nyumbani, mahali popote, ni swali la kujiuliza. Labda niendelee kwa kusema kwamba nafasi unayompa mtu katika maisha yako inategemea sana na thamani uliyompa huyo mtu. Umemthaminishaje? Inategemea sana na uzito alionao huyo mtu kwako. Inategemea sana na umuhimu wa huyo mtu alionao kwako. Ndiyo itaamua vile utakavyompa nafasi kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu akauliza wanafunzi wake kwenye ile Mathayo sura ya 16 mstari wa 14, 15, 16 kule kuendelea, anawauliza watu wananinena mimi ni nani? Mimi ni nani? Majibu aliyopata wanafunzi waliompa akasema, watu wengine wanasema wewe ni Eliya. Maana yake wanakupa nafasi kama ya nabii Eliya, wanakupa uzito na heshima kama ya nabii Eliya tu. Wengine wakasema wewe Yesu, watu wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Maana yake wako wanaokupa uzito kama wa Yohana Mbatizaji, wapo wanaokupa uthamani na heshima kama tu ya kiwango cha Yohana Mbatizaji. Lakini wako wengine wanasema wewe ni mmoja kati ya manabii wale, manabii wale wanaokuja, nabii yule ajaye. Kwa hiyo walimpa heshima Yesu kama nabii mwingine yoyote tu anayekuja. Alafu akawageukia akawauliza, na ninyi mnaninena mimi ni nani? Mnanipa uzito gani? Mmenithaminishaje? Mnaona uthamani gani nilioubeba? Wote hawakuelewa kitu. Petro peke yake akasema, wewe, I like it. Wewe ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana yake uzito ambao Petro anampa Yesu, nafasi ambayo Petro anampa Yesu ni nafasi ya kiwango cha mwana wa Mungu, ni nafasi ya kiwango cha mpako wa mafuta, ni nafasi ya kiwango cha mtu aliyokabidhiwa mamlaka na Mungu, kitu ambacho wengine hawakioni. Kitu alichokiona Petro wengine hawakioni, na hata humu kanisani humu tunavyomtazama Yesu ni tofauti. Ndio maana unavyomuona wewe Yesu utampa nafasi kwa uzito ule ule. Petro alitofautiana na wenzake wote, na ndiyo maana ilipofika wakati wanafunzi wengine wanasema, Yesu maneno yake ni magumu sana, achana naye, twende zetu. Yesu akawauliza kina Petro akawaambia, na ninyi mnataka kuniacha kama hawa? Na ninyi mnataka kuondoka? Petro kwa sababu alishauona uthamani wa Yesu, Petro kwa sababu Alishajua Yesu amebeba nini, akasema Bwana, twende kwa nani? Twende kwa nani? Na wewe kwako kuna maneno ya uzima. Hatuwezi kupata maneno ya uzima kwa nabii awaye yote. Hatuwezi kupata maneno ya uzima kwa mtu awaye yote. Twende kwa nani? Statement hiyo imenitoa machozi sana. Imenitoa machozi wakati naandika ujumbe huu. Wakati naandika ujumbe huu. Leo hii, kwa nini tunamwacha Yesu? Kwa nini tunakwenda mbali na Yesu? Kwa nini tunamdharau Yesu? Kwa nini hatusikilizi sauti yake? Ni kwa sababu hatujui uzito alioubeba. Ni kwa sababu hatujui thamani alionayo. Ni kwa sababu hatujui amebeba kitu gani kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya maisha. Ndiyo maana tunaweza kumfanya tunavyotaka. Lakini Petro alipojua tu kwamba huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, amebeba suluhisho la ndoa yangu, amebeba suluhisho la utumishi wangu, amebeba suluhisho la usichana wangu, amebeba suluhisho la uvulana wangu. Anasema twende kwa nani Yesu? Twende kwa nani? Kwako ndiko tunapata maneno ya uzima. Glory be to God. Uende kwa nani? Uende kwa girlfriend ndio utapata maneno ya uzima. Uende kwa boyfriend ndio utapata maneno ya uzima. Uende kwa nani ndio utapata maneno ya uzima. Petro anasema hapana, mimi siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha. Wanaokuacha acha wakuache, lakini mimi nimeona kitu cha tofauti. Roho Mtakatifu anachotaka mchana huu wa leo, uone kitu cha tofauti alichobeba Yesu kinachoweza kusaidia maisha yako. Hujakiona hicho, hujakiona, huwezi kushikamana na Yesu. Haiwezekani. Utaishi maisha ya kawaida kabisa, tena ya kumkosea sana. Watu wengi wameshindwa kuiona thamani alionayo Yesu, umuhimu wa Yesu kuwa na nafasi katika maisha yao. Tumewapa marafiki zetu nafasi kubwa kuliko Yesu Kristo. I'm telling you, chunguza maisha yako. Tumewapa wachungaji wetu nafasi kubwa kuliko tuliompa Yesu Kristo. Tumewapa mitume na manabii nafasi kubwa kuliko tunayompa Yesu Kristo. Chunguza. Lakini nikupitisha kidogo kidogo. Ukiangalia kwenye Wakolosai na kujengea msingi kabla sijarudi kwenye andiko langu la msingi. Wakolosai 3 mstari wa 3. Anasema Wakolosai 3 mstari wa 3 anasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Akiufichua huo uhai wako, unaweza ukaharibiwa dakika yoyote. Maadui hawakupati kwa sababu uhai wako umefichwa. Sijui kama tunaenda pamoja. Hiyo la kwanza, na kuonyesha uzito alionao Yesu Kristo juu ya maisha yako na maisha yangu. Watu wanapambana kuondoa uhai wako, lakini uhai wako umefichwa ndani ya Yesu Kristo katika Mungu. Hiyo moja. Angalia jambo la pili kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Anasema kwa maana ndani yake, yani ndani ya Yesu Kristo, 17:28 Matendo ya Mitume. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu ndani ya Yesu Kristo. Bado mwanangu, huoni uzito alionao Yesu Kristo kwenye maisha yako? Huoni uthamani Yesu Kristo alionao kwenye maisha yako? Unaweza bado ukacheza na kumdharau Yesu Kristo unavyomdharau. Huoni jinsi alivyoyashika maisha yako namna hii? Nikuonyeshe kitu kingine. Nenda kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 5b. Yohana 15 mstari wa 5b anasema, maana pasipo mimi, mimi nani? Yesu Kristo. Pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Hebu rudia maneno haya. Sema, maana pasipo Yesu mimi siwezi neno lolote. Mtu wa namna hii, ndugu yangu, unawezaje kuto kumpa nafasi kwenye maisha yako? Mtu wa namna hii aliyoshika uhai wako, aliyoshika uwezo wako wa kutenda mambo. Maana yake huwezi kufanya biashara isipokuwa amekuwezesha.
Huwezi kunyanyua mguu namna hii isipokuwa amekuwezesha. Huwezi kwenda chooni ukatoa yuko choo isipokuwa amekuwezesha. Huwezi kufanya neno lolote isipokuwa amekuwezesha. Mtu wa namna hii, ndugu zangu, anawezaje rafiki akakushawishi ukamwacha mtu wa namna hii? Amebeba uhai wako, amebeba maisha yako, amebeba kesho yako, amebeba kufanikiwa kwako. Unawezaje kutokumpa nafasi kwenye maisha yako? Yesu ana nafasi gani kwenye maisha yako? Ana nafasi ipi? Sasa unadhani mtu aliyebeba karibu 100% ya uhai wako, ya uhai na maisha yako, unaweza kumpa nafasi kiasi gani? Unaweza kumpa nafasi kwenye maisha yako kiasi gani? Huyu mtu wa namna hii anapaswa kupewa 100% ya maisha yetu. Nataka nikwambie 100% ya maisha yetu. Na kama huamini, ili somo hili liweke moyoni, weka kwenye kumbukumbu yako. Utakuja siku kunipigia simu au kuniambia, baba, ulifundisha hili somo. Kama hutampa Yesu 100%, weka kumbukumbu ya hii somo. Wewe ulioko hapa na unaonisikia mahali pengine popote, weka kumbukumbu ya hili somo. Kama hutampa Yesu 100%, utakuja na umeweka mikono kichwani namna hii kwamba baba, ulifundisha lakini sikuweka maanani. Leo unapoisikia sauti ya Roho Mtakatifu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mpe Yesu nafasi inayostahili. Glory be to God. Mpe Yesu nafasi anayostahili kwenye maisha yako. Sasa kwenye hii text yetu, maandiko tuliyoyasoma, narudi sasa kwenye maandiko yangu ya msingi. Kuna mambo tunayaona matatu. Mambo tunayaona matatu kwenye haya maandiko yetu, kitabu kile cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka ule wa 33. Jambo la kwanza, tunaona tatizo la kuto kumpa Yesu nafasi inayostahili. Tunaona tatizo la kuto kumpa Yesu nafasi inayostahili. Na tatizo tunaloliona katika hii text kama nilivyosema ni wanafunzi kuto kumpa Yesu nafasi, wanafunzi kuto kumpa Yesu heshima, wanafunzi kuto kumpa Yesu umuhimu anaostahili katika maisha yao. Na hili ndilo tatizo tulilonalo kwenye kizazi chetu cha sasa, na inatugharimu sana na itatukosti sana. Wanafunzi hawakujua umuhimu wa nafasi ya Yesu katika maisha yao, na ndio maana Roho Mtakatifu anataka sisi tujue umuhimu wa nafasi ya Yesu katika maisha yetu. Maana yake maisha yetu hayawezi kusogea bila Yesu Kristo. Haiwezekani, haiwezekani. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye maisha yako kama msichana, kama mvulana, kama Yesu hajapata nafasi, unaweza ukajiona umefanikiwa, lakini nakwambia hakuna kitu. Wanafunzi walifikiri hata Yesu asipokuwa katika maisha yao, maisha yao yataendelea tu, lakini walijidanganya. Angalia mstari wa 22. Anasema akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Kama walijua, kama wangekuwa wanajua Yesu ni mtu wa muhimu kwenye maisha yao, wasingekubali. Wasingekubali. Lakini Yesu anataka kuwaona tu kwamba wanaelewa kwa kiwango gani kwamba yeye ni mtu wa muhimu kwenye maisha yao. Anawalazimisha, nendeni, vukeni ng'ambo, tutaonana huko, tutaonana huko. Kwa sababu hawakujua ni kwa kiwango gani usalama wa maisha yao unamhitaji Yesu. Wao walikubali kirahisi rahisi tu kuondoka bila Yesu. Walikubali.
Walifikiri kwa kuwa wanajua kuogelea, walifikiri kwa kuwa wanajua namna ya kuzichenga dhoruba za kule baharini, wana utaalamu huo, walifikiri wanaweza kwenda bila Yesu, wanaweza kutoboa bila Yesu. Na hivi leo ndivyo tunavyofanya. Tunafikiri tunaweza kuingia kwenye ndoa wenyewe bila Yesu tukafanikiwa. Tunafikiri tunaweza kuanza huduma wenyewe bila Yesu tukafanikiwa. Tunafikiri tunaweza kwenda kwenye masomo wenyewe bila Yesu tukafanikiwa. Maadamu tu tumepelekwa, tunalipiwa school fees. Hakuna, mimi nakwambia, tunamhitaji Yesu kwenye kila jambo. Tunafikiri tunaweza tu tukafanya biashara wenyewe tukafanikiwa. Haipo, haipo. Lakini Yesu aliwatanguliza hawa mabwana makusudi ili wajue umuhimu wa Yesu kwenye maisha yao, kwani alijua kitakachowapata. Ndio maana nataka kutoa tahadhari. Usimzoee mtu kupita kiasi mpaka kwamba ukashindwa kuelewa thamani aliyobeba, ukashindwa kujua alichonacho kwa ajili ya kukusaidia kwenye maisha yako. Awe mkeo, awe mumeo, awe mchungaji wako, awe mwanao, usimzoee sana mpaka ukashindwa kujua mke wako amebeba nini kwa ajili ya kusaidia maisha yako. Lakini kwa muktadha huu tunazungumzia habari za Yesu. Tusimzoee sana Yesu kiasi kwamba tukapoteza uwezo wa kujua kile alichobeba kwa ajili ya msaada kwenye maisha yetu. Sasa ngoja nikuonyeshe tabia ya mtu anayefahamu umuhimu wa mtu katika maisha yake. Niachane kwanza kidogo na habari ya wanafunzi, nitarudi baadaye. Nataka nikujengee hoja hapa kwamba wanafunzi wale walitakiwa wawe king'ang'anizi. Yesu anawaambia nendeni, anamwambia sisi hatuendi bila wewe, sisi hatuendi, maana tunajua hatuwezi kutoboa. Ingieni kwenye ndoa, unalazimishwa kabisa na marafiki zako, anambia kuna utaratibu wake, najua siwezi kutoboa bila Yesu, lazima nimtafute Yesu kwanza. Wewe si uende tu kwa mwanaume huyu kwa mwanamke huyu, unaambia sio swala la kuingia tu. Lazima niingie na Yesu kwanza. Kwa hiyo tuweke pembeni story ya wanafunzi, nikuonyeshe kwanza kidogo mifano michache. Mtu anayefahamu umuhimu wa mtu mwingine kwenye maisha yake ana behave namna gani? Tumwangalie mama Mkananayo. Sema mama Mkananayo. Kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 mpaka ule wa 28. 22 mpaka 28, mama Mkananayo. Huyu mwanamke nitakusomea mstari mmoja mmoja. Huyu mwanamke alijua nafasi ya Yesu katika maisha yake na familia yake, kwamba Yesu amebeba kitu gani cha kumsaidia. Yesu amebeba kitu gani cha kumsaidia? Mathayo 15:22 mpaka 28. Kama hujui Yesu amebeba nini, huwezi kumpa nafasi na wala huwezi kumng'ang'ania. Utamuona kama moja kati ya manabii wale, utamfananisha na Yohana Mbatizaji, utamfananisha na Eliya, utamfananisha kwa sababu huoni amebeba nini kwa ajili yako, amebeba nini kwa ajili ya ndoa yako, huoni. Sasa huyu mama huyu kujua kwake kulimpa nguvu na kulimpa nguvu na ujasiri wa kumpazia Yesu sauti akitaka rehema juu ya uponyaji wa binti yake aliyepagawa na mapepo. Mstari wa 22 anasema huyu mama, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa pepo. Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa pepo. Mama anapaza sauti. Hakuona haya kwa majirani wala hakusikia vibaya kuliitia jina la Yesu Kristo. Hakuona haya wala kusikia vibaya kwamba watu watamsemaje. Leo hii watu wanamuonea haya Yesu Kristo. Hawataki kujulikana kwamba wao wameokoka. Hawataki kujulikana kwamba wanamuamini Yesu Kristo.
Mwanamke huyu alijua ndani ya Yesu Kristo atapata rehema. Ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu dhidi ya mapepo na majini. Alijua ndani ya Yesu Kristo kuna usalama wa maisha yake na familia yake. Akaanza kuomba na kumwambia Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu amepagawa na pepo. Laiti ningelikuwa mimi ndio wewe, nisingetoka kanisani. Ningemwambia Bwana, mwana wa Daudi, ndoa yangu inaharibika. Bwana, mwana wa Daudi, msichana wangu unaharibika. Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu. Oh, uvulana wangu unaharibika, unaharibika. Kwa nini? Kwa sababu umetambua kwamba suluhisho la maisha yako limebebwa na Yesu Kristo na sio mtu mwingine. Umetambua suluhisho la ndoa yako liko kwa Yesu Kristo na si vinginevyo. Sasa mpaka mama anapaza sauti na kuomba rehema na kutangaza shida ya mtoto wake hadharani, ni lazima alijua thamani ya Yesu. Ni lazima alijua kitu ambacho Yesu amebeba ndani yake. Ni watu wangapi leo hii wanateseka na nguvu za giza, wanateswa na uchawi, lakini hawampi Yesu nafasi kwenye maisha yao. Hawampi. Ni nani wa Kristo na ni wa Kristo wamekuwa kwenye Ukristo. Sasa wewe washangae watoto, alafu ni somo likupite tu. Utakaa hapa bure tu na utatoka hivyo hivyo mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui ana mbinu nyingi za kukutoa usiweze kupata kile kitu ambacho Mungu anataka upate. Na mimi nimekwambia weka rekodi ya somo hili. Weka. Aliji hivi hivi. Weka rekodi ya nini? Ya hili somo. Sasa mstari wa 23 Biblia inasema wakati mama anampazia Yesu hiyo sauti, Biblia inasema wala Yesu hakujibu neno. Hebu tuangalie, tutafakari watoto wangu kidogo kidogo. Hivi kwa sauti yote ile aliyopaza, alafu anasema bado Yesu hakujibu neno. Leo hii ingekuwa ndio mimi mchungaji wenu, mngesemaje? Mngesema mchungaji anadharau sana yule, analinga sana, anajisikia. Yaani kwa makelele yote yale hajibu neno lolote. Hajibu neno lolote. Kibinadamu huyu mama angeweza kusema Yesu anadharau, simuiti tena mimi, simuelezi tena shida yangu, simwambii tena shida yangu. Angeweza kumwambia hivi. Angeweza kumwambia hivi. Kwa hiyo haitoshi, kama haitoshi, wanafunzi na wao wakakandamiza hapo hapo. Wakasema mwache aende zake, anatupigia makelele. Mwache aende zake, anatupigia makelele. Lakini mama kwa sababu alijua kwamba Yesu amebeba salama ya maisha yake, mama hakukata tamaa. Anasema tu, Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu ana pepo. Kwa hiyo maneno yale hayakumkatisha mama tamaa mpaka Yesu ameshughulika na maisha yake. Nguvu hiyo ya yule mama ya kutokukata tamaa aliipata wapi? Ni kwa sababu alielewa Yesu amebeba kitu gani. Hamna mtu mwingine aliyobeba suluhu ya maisha yake isipokuwa ni Yesu Kristo. Ukienda mstari wa 24, Yesu akamwambia, sikuja, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Imagine leo hii tungesema mchungaji ana ubaguzi, anapendelea. Na huyu mama kibinadamu angeweza kusema kwamba Yesu ana ubaguzi. Kwa nini mimi nampazia sauti alafu yeye aseme hakutumwa isipokuwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea? Maana yake wewe huna nafasi. Lakini mama bado aling'ang'ana kwa sababu alijua Yesu ana nafasi ya muhimu katika kukomboa maisha yake. Yesu ana nafasi ya muhimu katika kuhakikisha kwamba anapata suluhu ya changamoto kwenye Maisha yake. Anaendelea kuita Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, binti yangu amepagawa na pepo. Mstari wa 25, mama akaona isiwe shida, akaenda mahali Yesu alipo. Biblia inasema akamsujudia akisema, Bwana nisaidie. Leo watu wakiwa na shida hawataki kumsujudia Yesu, watataka kusujudia wachungaji wao, watataka kusujudia manabii wao, watataka kusujudia ulevi, watataka kusujudia uzinzi, kwa sababu wanafikiri kwenye ulevi ndio kuna suluhisho. Nina matatizo sana Bwana, kwa hiyo nakwenda kupoza akili. Wanasujudia ulevi. Nina matatizo, kwa hiyo natafuta mtu wa kunisaidia. Wanasujudia uzinifu. Hatutaki kumsujudia Yesu Kristo. Mama pamoja na misukosuko hiyo yote akatafuta namna, akaenda miguuni pa Yesu kumsujudia Yesu. Angalia mstari wa 26. Yesu akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hebu angalieni hivyo vikwazo jamani. Kikwazo cha ngapi? Cha tatu. Na havitolewi na mchungaji, vinatolewa na Yesu mwenyewe. Anasema siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto, haiwezekani. Mama akawa mnyenyekevu, anasema najua hata mbwa hula makombo ya bwana zao. Mama angeweza kukasirika na kusema amenidharau, ameniita mbwa, kanifananisha na mbwa. Huyu mchungaji gani huyu, ajali watu, anafananisha watu na mbwa. Nimeitwa mbwa, siji tena, sisemi tena, sileti shida zangu tena. Kama ingelikuwa leo ndugu zangu, huyu mama ndio yuko kwenye kanisa, angesema nahama kanisa, nimeitwa mbwa. Nahama kanisa, nimeitwa mbwa. Lakini mstari wa 27 mama anasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wao. Kinachomfanya huyu mama ang'ang'ane namna hii ni nini? Alielewa Yesu ndio amebeba suluhisho la maisha yake. Lazima Yesu awe na nafasi kwenye maisha yake. Alijua umuhimu wa Yesu katika maisha yake. Mama hakuona shida kufananishwa na mbwa. Hakuona shida kuambiwa kwamba hiki chakula sicho cha kwako, mimi nimekuja kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea. Hakuona shida. Mama alikuwa tayari kula makombo yanayoanguka chini, alikuwa yuko tayari. Wewe hujajua thamani ya kanisa, wewe hujajua. Ndio maana leo ukiambiwa neno kidogo tu naondoka, neno kidogo tu siji kanisani, kwa sababu hujajua thamani ambayo kanisa la Kristo limebeba kwa ajili yako. Hujajua nguvu ambayo kanisa la Kristo limebeba kwa ajili yako. Hujajua uweza ambao kanisa la Kristo limebeba kwa ajili yako. Waulize watu wa mtaani wanavyolia huko, waulize watu wa mtaani wanavyohangaika. Hawana amani, hawana furaha, wao ubabaishaji tu, kwa sababu wanatamani kuingia ndani ya kanisa lakini hawawezi mpaka neema ya Bwana itakapofunuliwa kwao. Leo wewe uko ndani ya kanisa la Mungu aliye hai, unatamani kwenda nje, unatamani. Yesu anasemaje? Huko nje kuna mbwa, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna wazizi, huko nje. Msitoke nje wanangu, kaeni ndani. Glory be to God. Glory be to God. Ndipo mstari wa 28 Yesu akamjibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Aya. Baada ya kustruggle, baada ya kuonyesha ile hali ya kung'ang'ana, anamwambia imani yako ni kubwa sana, imani yako ni kubwa sana. Akapona binti yake tangu saa ile. Tangu saa ile. Kuna mahali Mungu anaruhusu vitu tu ndani ya kanisa kuangalia imani yako. Unapotoka mapema kukimbia kanisa, kuna uponyaji ulikuwa upate kwenye familia yako, huwezi kuupata tena. Kuna uponyaji ulikuwa upate kwenye usichana wako, huwezi kuupata tena. Kuna uponyaji ulikuwa upate kwenye ndoa yako, huwezi kuupata tena, kwa sababu umeshindwa kustahimili vikwazo. Angalia huyu mama, ni vikwazo vingapi? Ameitwa mbwa, amekubali, amesema niko tayari kula makombo. Ameambiwa, Yesu Alinyamazia kimya akasema mimi sijali, labda hakunisikia nitamwambia tena. Yesu akamwambia kwamba siwezi kuwapa chakula, mimi nimekuja tu kwa ajili ya kondoo wa hizi waliopotea. Akasema sawa, lakini mimi najua wewe umebeba kitu kwa ajili yangu. Mtu wa Mungu, usikubali mtu akutenganishe na kanisa. Kanisa la Kristo limebeba uponyaji kwa ajili ya ndoa yako. Kanisa la Kristo limebeba uponyaji kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Kanisa la Kristo limebeba uponyaji kwa ajili ya usichana wako. Kanisa la Kristo limebeba uponyaji kwa ajili ya maisha yangu. Twende kwa nani? Na kwenye kanisa la Kristo kuna maneno ya uzima. Haleluya kwa mwana kondoo. Nikajiuliza sana, inakuwaje wanafunzi wanaambiwa kidogo tu nendeni ng'ambo, wanakubali kwenda bila Yesu Kristo? Inakuwaje? Lakini angalia huyu mama anang'ang'ana, anasema mimi najua Kristo amebeba kitu, kwa hiyo siwezi kuruhusu chochote kinizuie mimi nisimpe Kristo nafasi kwenye maisha yangu. Haiwezekani. Mama Mkananayo alijua thamani, alijua nafasi ya Yesu, alijua heshima ya Yesu, alijua kitu ambacho Yesu amebeba kwa ajili ya ukombozi na suluhu ya matatizo kwenye maisha yake. Hakuruhusu kizuizi chochote kimzuie kunufaika na kile kilichobebwa na Yesu Kristo kwa ajili yake. Yesu, ndugu zangu, amebeba kitu kwa ajili ya huduma yetu. Yesu amebeba kitu kwa ajili yetu, lakini vitakuja vizuizi vya maneno, vitakuja vizuizi na ushawishi wa kila aina kutufanya kwamba tumweke Yesu pembeni. Haiwezekani. Come what may, lazima uwepo wa Yesu uwe pamoja na sisi. Haijalishi tutapita kwenye magumu kiasi gani, haijalishi watu watasema nini, lakini ni kitu gani kitatutenga na uwepo wa Yesu Kristo? Mimi nakwambia hakuna, hakuna. Watasema maneno, lakini hayatatuzuia kumfuata Yesu Kristo. Watatufanyia matukio ya kutukatisha tamaa, lakini hatutamwacha Yesu Kristo. Maana salama yetu haiko nje ya Yesu Kristo. Salama yetu iko ndani ya Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Roho Mtakatifu anataka uwe king'ang'anizi. Watu wakitaka kukutoa kwa Yesu unang'ang'ana, unasema hapana, wewe ni rafiki yangu tu, kuna siku tutaachana, lakini Yesu hatutaachana. Wewe ni jirani yangu tu, kuna siku utaniacha, lakini Yesu hataniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikupe mfano wa pili. Nenda utasoma mwenyewe kwenye Wafalme wa Pili, sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 15, habari ya Elisha na Eliya. Elisha na Eliya. Mungu alipotaka kumchukua Elisha, alipotaka kumchukua Eliya, Eliya akamwambia Elisha, kaa hapa, mimi nataka niende Betheli. Elisha akamwambiaje? Akamwambia, kama Bwana wangu aishivyo, huwezi kuniacha mimi na wewe, wewe na mimi. Kwa nini? Alijua Elisha amebeba kitu, Eliya amebeba kitu cha kumsaidia kwenye maisha yake. Alijua. Wakaondoka. Wakati wanaondoka, watoto wa manabii wanamcheka na kumwambia Elisha, je, unajua Bwana atamuondoa bwana wako asiwe bwana wako? Unajua Bwana atamuondoa bwana wako asiwe mkuu wako leo? Elisha akawaambia, najua, funga mdomo. Walipofika kule, Eliya akamwambia tena Elisha, naomba ukae hapa, Bwana amenituma niende Betheli, niende mpaka Betheli. Elisha akamwambia, hapa haachwi mtu. Kama Bwana wangu aishivyo, haachwi mtu. Tunaenda wote. Ni kitu gani kilimfanya Elisha amng'ang'anie Eliya? Alijua Eliya amebeba kitu kitakachomsaidia kwenye changamoto za maisha yake. Wanaondoka, wana manabii wanakuja wanamdhihaki tena Elisha. Wanamwambia, je, unajua Bwana atamuondoa bwana wako asiwe mkuu wako leo? Elisha akawaambia, nafahamu, fungeni vinywa. Wakaenda. Walipofika akamwambia Eliya akamwambia Elisha, kaa hapa, Bwana amenituma nivuke mpaka Yordani. Elisha akamwambia, kama Bwana wangu aishivyo, mara ya tatu, hapa uniachi. Uniachi kwa sababu umebeba Kitu cha kunisaidia. Ni wangapi leo hii hawaoni vitu ambavyo Mungu amewapa wachungaji wao kwa ajili ya kuwasaidia maisha yao? Hawaoni vitu ambavyo Mungu amewabebesha watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuponya maisha yao. Kwa sababu hiyo shetani anawabagaza na kuwavurumisha na kuwatoa na kuwatenganisha na watumishi wa Mungu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu hawaoni. Elisha alisema, mimi huwezi kunitenga, huwezi kuniacha, mimi na wewe. Wakavuka mpaka Yordan. Walivyofika kule, Eliya akamwambia Elisha, omba utakalo nikupe, utapewa. Sasa kama Elisha asingekuwa king'ang'anizi, angepata wapi ofa ya kuambiwa aombe? Elisha akamwambia, ninahitaji roho yako niipate mara mbili. Nakumbuka Eliya alikuwa ni type ya Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anataka uwepo wa Eliya kwake maradufu. Elisha akamwambia, umeomba jambo gumu sana. Ukiniona wakati nachukuliwa utalipata, usiponiona hautalipata. Wakati wanakwenda namna hii, Biblia inasema magari ya moto yakaja yakawatenganisha namna hii. Elisha anaangalia namna hii, analia, Bwana wangu, Bwana wangu. Anachukuliwa namna hii na upepo wa kisulisuli, akamwangushia lile joo. Elisha akachukua lile joo. Amepokea sasa roho ya Eliya mara mbili, anarudi anaikuta Jordan. Akararua mavazi yake, alafu akachukua joo la Elisha, akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Akapiga namna hii, maji yakagawanyika, akapita. Wale wana wa manabii waliokuwa wanamkejeli walivyoangalia namna hii, wakasema jamaa ana roho ya Eliya. Wakaja wakaanza kumuinamia kifudifudi namna hii. Nataka nikuambie nini? Sio kila anayekucheka yuko sahihi. Sio kila anayekucheka kwenye mambo unayoyafanya, iwe ni kwenye wokovu wako, iwe ni kwenye imani yako, iwe ni kwenye kazi yako, kila anayekukejeli sio kwamba yuko sahihi, sio kwamba yuko sahihi. Wewe kaanza kufanya kile Mungu alichokupa kukifanya, haijalishi. Yesu mwenyewe alichekwa wakati anakwenda kumfufua yule binti aliyekufa pale, wakacheka sana, wakacheka wakimdharau. Wana wa Israeli walichekwa na wakina Tobiasi wakati wanajenga ukuta, wakasema ni kahuduma gani aka mnakatengeneza, hata mbweha akipita anakabomoa bomoa. Walichekwa sana, lakini walikaza. Na Elisha alichekwa na wana wa manabii, lakini yeye alisimama kwenye msimamo wake mpaka walipokuja wakamsujudia namna hii. Oh, Mungu awape kuanguka kifudifudi wale wote waliocheka maisha yako ya kumtumikia Mungu aliye hai, wale wote waliocheka na kudharau hali yako ya wokovu na kumcha Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Sio kila anayekucheka yuko sahihi. Vicheko vingine vina lengo ya kukutoa kwenye mstari. Usiogope vicheko vya watu. Usiogope. Fanya kile unachokijua. Hawa watu vijana wa manabii kwa Elisha walikuwa wanamcheka, wanamdhihaki, lakini walikuja wakamuinamia kifudifudi. Nasema tena, Bwana akawainamishe kifudifudi wote waliokucheka wakati unamtafuta Bwana. Glory be to God. Glory be to God. Pointi yangu hapo ni nini? Ni kukuonyesha tu kwamba kama Elisha asingeona, kama Elisha asingeona kilichokuwa ndani ya Eliya, angekubali tu kuachwa achwa namna hiyo. Kama huwezi kukiona kile Mungu alichokiweka ndani ya mchungaji wako, yaani utatamani tu wakati wote kuachana na mchungaji, utatamani tu, lakini nataka nikwambie hutapata kama kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi ambaye amemweka chini yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikupe mfano wa mwisho alafu nirudi kwa wanafunzi kwenye story yetu. Muangalie Ruth na Naomi kwenye kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari wa 16. Tunafahamu wote Naomi alifiwa na mume wake, akapoteza wakwe zake wawili, watoto wake wawili, akabakiwa na Wakamwana wake Opa na nani na Ruth. Nimesema kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari wa 16. Sasa wamebaki wajane watatu. Mama akawaambia mabinti zake, jamani, mimi siwezi kuzaa tena watoto ambao mpaka waje wakue waoe tena ninyi. Kila mtu achukue ustaarabu wake. Opa akakubali, akamwambia mama, mwa goodbye, kwa sababu hakuona alichobeba Naomi. Lakini Ruth akamwambia mama, hapa uniachi, hapa uniachi. Utakapokwenda tutakwenda wote, utakapokaa tutakaa wote, watu wako watakuwa watu wangu. Mungu unayemwabudu huyo huyo nitamwabudu. Kwa nini? Kwa sababu aliona kwamba Naomi amebeba kitu kinachoweza kumsaidia kwenye maisha yake. Yuko wapi mwana Potters atakayesema, Baba, ninaangalia ndani yako, ninauona ukuu wa Mungu aliye hai. Utakapokaa nitakaa hapo hapo, utakapokwenda tutakwenda, utakalonena tutanena wote, utakalolifanya tutafanya wote. Mungu utakayemwabudu tutamwabudu pamoja, kwa sababu nimeona kitu cha tofauti. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Na hiki ndicho ushuhuda ambao nimeupata kwa mwanangu Stella, yuko Mbeya huko, sijui Iringa Mbeya huko, lakini anasema baba, hapana, nimeona utakapokaa babangu tutakaa pamoja, utakapokwenda tutakwenda pamoja, kazi ya Mungu utakayofanya tutaisapoti. Kwa nini? Kwa sababu tumeona, tumehakikisha kwamba kuna kitu Mungu alichotuwekea cha kutuvusha kwenye utumishi huu na si vinginevyo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukiyajua hayo, hakuna mtu atakayekutenganisha na utumishi wa Mungu mahali hapa. Haiwezekani hata kidogo. Ukiona umetenganishwa na utumishi wa Mungu mahali hapa, wewe hujaona kile ambacho Mungu ametuwekea, hujakiona. Ukiona unalega lega, bado hujakiona. Kwa mifano hiyo namalizia jambo la kwanza ambalo tumeliona, tatizo la wanafunzi la kutokutambua umuhimu na nafasi ambayo Yesu anatakiwa apewe kwenye maisha yao. Lakini jambo la pili tunaloliona ni kwamba wanafunzi walijua umuhimu wa nafasi ya Yesu katika maisha yao baada ya kukumbwa na dhoruba. Kwenye maandiko yetu makuu, Mathayo sura ile ya 14 kuanzia pale mstari wa 24 mpaka wa 28. Wanafunzi walijua umuhimu wa nafasi ya Yesu katika maisha yao baada ya kukumbwa na dhoruba. Na wakati mwingine nataka nikwambie, Mungu anaachilia dhoruba makusudi. Ataachilia ugonjwa kwako, ataachilia changamoto itakayokuliza machozi, ili azindue akili yako kwamba umesahau kumpa yeye nafasi inayostahili, umemwacha. Ndio maana anaachilia dhoruba ikupige ili umpe yeye nafasi inayostahili. Ndio maana utaye Mungu, Mungu Baba, ulikuwa uombi, utarudishwa kwenye maombi. Ulikuwa mzembe mzembe, usomi neno, utarudi kusoma neno. Mungu anaachilia dhoruba makusudi. Mchana wa leo ninamuomba Mungu aachilie dhoruba kwenye maisha yetu. Najua hiyo hamtaipenda. Lakini aachilie dhoruba ili tupone, ili tumpe nafasi inayotakiwa. Vinginevyo tunakula bata, tuna bredi, tunasema yeye ni sawa. Hakuna. Kama dhoruba itatusaidia kumpa Yesu nafasi, na Mungu afanye hivyo, afanye hivyo. Kama dhoruba itatusaidia kufunguka fahamu zetu, Mungu afanye hivyo. Mimi sikupi yale maombi ya kukupakapaka tu. Bwana akupe hiyo. Amen. Hiyo mimi sikupi. Mimi nakwambiaje? Pokea dhoruba itakayokufanya umpe Yesu nafasi anayostahili kwenye usichana wako, uvulana wako, kwenye utumishi wako na maisha yako. Sio dhoruba itakayokuangamiza, lakini dhoruba itakayokufungua fahamu zako, dhoruba itakayokufanya utubu dhambi zako, dhoruba itakayokufanya ujikague, dhoruba itakayokufanya useme Bwana, naomba nianze tena na wewe. Hiyo dhoruba tunaitaka kwenye taifa letu, hiyo dhoruba tunaitaka kwenye ndoa zetu, hiyo dhoruba tunaitaka kwenye maisha yetu.
Kwa sababu bila dhoruba ya namna hiyo tutakwenda mbali na Mungu aliye hai. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, vukeni mpaka ng'ambo, akijua kwamba watakutana na dhoruba itakayowafanya waelewe umuhimu wa Yesu Kristo. Dhoruba itakayowafanya watafute nguvu na uwepo wa Mungu aliye hai. Kama hatumtafuti Mungu aliye hai, bado hatujapigwa na dhoruba, bado hatujapigwa na dhoruba. Oh Yesu, tunajua tutapigwa na dhoruba, lakini tukikukimbilia wewe, kwako kuna usalama. Haleluya kwa mwana kondoo. Sasa anasema chombo kimefika katikati ya bahari, hawawezi kurudi nyuma, hawawezi kwenda mbele. Upepo ulikuwa ni wa mbisho. Kumbuka hawa ni wataalamu wa majini, sio majini mapepo, wataalamu wa maji, wa baharini, wanajua upepo ukivuma hivi tufanyeje, twende vipi. Walikuwa ni wataalamu wa maji, sio majini, wataalamu wa maji wa bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule upepo, ile dhoruba iliwazindua akili na wakajua makosa yao. Na hiki ndicho ninachokisema. Tunahitaji dhoruba sio ya kutuangamiza. Tunahitaji dhoruba ya kutuzindua akili, tujue makosa yetu. Kuna mahali ukiambiwa hivi hivi unaona kama haieleweki vile, lakini tunahitaji Mungu aruhusu dhoruba ya kutuzindua akili zetu. Dhoruba hii iliwazindua wanafunzi akili zao kwamba wamemwacha mtu muhimu katika maisha yao, wamemwacha mtu muhimu katika safari yao. Iliwazindua. Mstari wa 25 anasema, wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akisema, akienda kwa miguu juu ya bahari. Mstari wa 26, wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Nataka jiulize, siku zote wamekaa na Yesu lakini bado walikuwa hawamfahamu. Eti Yesu anatokea, wanasema ni kivuli, wanasema hii ni ghost huyu, hawamfahamu. Siku zote wamekuwa na Yesu, wanamfahamu vizuri. Kwa nini wanapomuona akienda juu ya maji wanafadhaika? Kwa nini? Wamemjua Yesu kijuujuu, hawakujua uweza wake, hawakujua huruma zake, hawakujua ukuu wake, hawakujua thamani Yesu aliyoibeba. Mstari wa 27, Yesu akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Hii statement hii ichukue vizuri. Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Kuna vitu kama vinne vitano tunavyoviangalia. Cha kwanza, statement ya Petro, Bwana, kama ni wewe, niamuru nije juu ya maji. Kuna vitu hapo tunaangalia. Cha kwanza, so hii statement ya Petro ni kama inaonyesha kujutia kosa lake. Petro anajutia kosa lake la kukubali kuondoka bila Yesu Kristo. Kwamba najua tumeondoka, tumekuacha mtu muhimu sana. Lakini kama ni wewe Bwana, kama ni wewe, hebu basi niamuru nije. Najutia kwamba kwa nini niliondoka bila wewe. Najutia kwa nini niliingia kwenye ndoa bila wewe Yesu. Najutia, kama ni wewe niamuru basi ndoa yangu nirudishe tena kwako. Najutia Yesu kwamba usichana wangu nimeupeleka bila wewe, uvulana wangu nimeupeleka, najutia. Lakini kama ni wewe basi niamuru tena kwa huruma zako nikujilie tena Yesu, niamuru. Najutia utumishi wangu nimeenda nao bila wewe Yesu, lakini kama ni wewe umeamuru dhoruba hii ili nikutambue, basi Yesu hebu niamuru tena. Yuko mtu anajuta namna hiyo hapa tulipo na huko mnakoniangalia na kusikiliza ujumbe huu. Umeenda kwenye hiyo biashara peke yako, umejichomeka kwenye hiyo ndoa mwenyewe, hukutaka Na Yesu Kristo. Yesu anasema ni mimi, usiogope. Swali lako likoje? Kama ni wewe, niamuru nije, kwa sababu najua nimefanya makosa kwenda bila wewe. Lakini jambo la pili, Petro alihitaji nguvu ya kimamlaka kumtoa katika dhoruba, kumfikisha alipo Yesu. Anamwambia kama ni wewe, niamuru. Kuamuru manake anataka amri ya Yesu, anataka mamlaka ya Yesu. Ndugu zangu, ukishaenda safari ya peke yako bila Yesu, kutoka huko kurudi mahali alipo Yesu, unahitaji amri ya Yesu Kristo, vinginevyo haiwezekani. Kama ulijichomeka kwa mwanamke, kama ulijichomeka kwa mwanaume, kama ulijichomeka sijui kwenye nini, kutoka huko wanangu, unahitaji amri ya Mungu aliye hai. Petro anamwambia kama ni wewe, niamuru basi nitoke, maana nimeshazama kwenye tope, niko kwenye dhoruba. Yesu, najua nilikuacha, najua nilijifanya mjuaji, najua nilijifanya naelewa, lakini kama ni wewe niamuru. Leo kuna ndoa fulani inahitaji amri ya Yesu Kristo ili itoke mahali ilipo. Kuna mtoto wa kike mahali amekwama, anahitaji Yesu amri yako kumtoa kwenye hilo dimbwi la majini, hilo dimbwi la mapepo, hilo dimbwi la dhambi, ulevi na ukahaba. Anahitaji amri yako Yesu. Yuko mtoto wa kiume ambaye ameingia kwenye madawa ya kulevya, amezama, hawezi kutolewa na mtu mwingine isipokuwa kwa amri ya Yesu Kristo. Yesu, kama ni wewe ndiwe tunayekuhubiri, tunaomba umtoe huyo mtoto wa kiume aliyozama kwenye madawa ya kulevya, mtoe huyo mtoto wa kike aliyezama kwenye nguvu za giza, mchomoe huko aliko kwa nguvu yako takatifu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukimwacha Yesu alafu ukajikuta uko kwenye dhoruba ya ulevi, dhoruba ya uzinzi, dhoruba ya uchawi, anasa za dunia, hutaweza kutoka kiurahisi kuja kwa Yesu isipokuwa Yesu amekuamuru. Leo tunaomba amri ya Yesu Kristo imtoe mtoto wa kiume mahali alipokwama, imtoe mchungaji mmoja mahali alipokwama, imtoe mwanandoa mmoja mahali alipokwama. Jambo la tatu tunaloliona kwenye statement ya Petro, Petro alitaka uhakika wa kujua kama yule alikuwa ni Yesu kweli. Anamwambia kama ni wewe Bwana, Bwana, ikiwa ni wewe, kama sio wewe huna hiyo amri, lakini kama ni wewe. Alikuwa anataka uhakika. Kwa sababu gani? Unapokuwa kwenye dhoruba, hata akija shetani kukupa msaada utakubali. Leo hii kuna watu kwa sababu ya magonjwa wamehangaika, wamekwenda mpaka kwenye imani zisizo, kwa sababu wamekata tamaa. Petro anasema hivi, niko kwenye dhoruba sawa, lakini siwezi kukubali msaada wa kila mtu. Hapana, lazima nijiridhishe kwamba wewe ni Yesu kweli. Anaambia kama ni wewe niamuru hii, lakini kama sio wewe mimi siko tayari. Acha nikae kwenye dhoruba yangu, acha nikae kwenye ugonjwa wangu. Hata kama shetani akinipa ofa ya kuniponya sihitaji, hata akinipa ofa ya muujiza sihitaji. Nataka nijihakikishie huu muujiza ni wako Yesu. Nataka nijihakikishie huu uponyaji ni wako Yesu. Nataka nijihakikishie hizi baraka ni za kwako kweli, lakini baraka ambazo hazitoki kwako mimi sizitaki. Petro anamwambia kama ni wewe ndio unayebariki, basi nibariki. Kama ni wewe ndio unayetoa watu kwenye dhoruba ya magonjwa, basi niamuru nitoke kwenye ugonjwa. Na Yesu yuko tayari, ndugu zangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Inawezekana unausikiliza ujumbe huu ukiwa pale Muhimbili umelala, au ukiwa nyumbani kwako umelala, unasema maneno haya kama ya Petro, kama Yesu ni wewe, ndio unahubiri neno kupitia mtumishi huyu, basi nitoe kwenye kitanda changu, basi niponye huu ugonjwa, basi nipiganie kwenye hii ndoa. Oh, nguvu za Mungu zinakuja mahali ulipo, na ugonjwa ulio nao unakuachia, unajitwika godoro lako na kutoka kwenye kitanda chako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu mamlaka ya Mungu aliye hai ni mamlaka inayoponya magonjwa, ni mamlaka inayotutoa kwenye ulevi, ni mamlaka inayotutoa kwenye uzinifu, ni mamlaka inayotutoa kwenye uchawi. Oh Yesu, ukiwa ni wewe, tunakuhitaji kwenye mji wetu wa Mbezi, tunakuhitaji katika taifa Ikiwa ni wewe Yesu, oh, tunakuhitaji. Taifa letu e Bwana limepoteza mwelekeo. Ikiwa ni wewe Mungu wetu, oh, tunakuhitaji. Liamuru taifa la Tanzania, oh, lisimame imara in Jesus name. Glory be to God. Petro anamuuliza Yesu, kama ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Mtu mwingine hana uwezo wa kunifanya mimi nitembee juu ya maji. Nisije nikaja kwa mtu ambaye si wewe nikapoteza imani yangu. Jambo la nne hapa kwa Petro, kauli ya Petro ilimpa kujua umuhimu wa Yesu katika maisha yake, kiasi kwamba alikuwa tayari kuacha boti, kuacha marafiki zake, kulipa gharama ya kutoka kwenye boti, kwa sababu alijua usalama upo kwa Yesu. Jambo la nne tumesema ni kwamba kauli ya Petro inadhihirisha kwamba Petro alikuwa anajua kwamba usalama wa maisha yake upo kwa Yesu Kristo. Usalama wa maisha yake upo kwa Yesu Kristo. Ndiyo maana alikuwa radhi kutoka kwenye boti. Boti yake ni ya gharama, lakini alikuwa tayari kuiacha. Alikuwa tayari kutoka kuacha marafiki zake, lakini mradi tu aende alipo Yesu, kwa sababu usalama wake haupo kwenye boti, usalama wake haupo kwa rafiki zake, usalama wake upo kwa Yesu Kristo. Ni nani wewe leo ulioshikiliwa na marafiki ukafikiri marafiki wamebeba uzima wako kuliko Yesu Kristo? Unashindwa kumheshimu Yesu, lakini unaheshimu marafiki. Ni nani wewe unayefikiri kazi yako ni ya thamani sana kuliko Yesu Kristo? Ni nani wewe unayefikiri kwamba pesa zako ni za muhimu kuliko Yesu Kristo? Nenda kamuulize Petro. Dhoruba ilipopiga, boti yake ya thamani aliona haina maana. Marafiki zake wa kupika na kupakua aliwaona hawana maana. Akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako. Leo nataka nikwambie, dhoruba ikipiga, hiyo hela utaiona chungu. Dhoruba ikipiga, hiyo biashara utafanya. Dhoruba ikipiga, hiyo ndoa utaiona haifai. Dhoruba ikipiga, hao watoto utawaona si kitu. Dhoruba ikipiga, oh, mahali pako pa usalama ni kwa Yesu Kristo aliye hai. Mtafute Yesu aliko. Petro anamwambia, ikiwa ni wewe, niko tayari kuacha boti. Ikiwa ni wewe, niko tayari kuacha marafiki. Ikiwa ni wewe, niko tayari kuacha biashara zangu. Ikiwa ni wewe, niko tayari kuacha. Niamuru nije kwako. Ninachohitaji ni amri yako tu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Nao walipopanda chomboni, Biblia inasema upepo ulikoma. Upepo ulikoma. Bahari ile ile, watu wale wale, boti ile ile, lakini alipoingia tu Yesu, upepo ulikoma. Lakini dhoruba ilikuwa kwenye boti ile ile, bahari ile ile, watu wale wale. Lakini Yesu alipoingia, dhoruba ikakoma. Mruhusu Yesu leo aingie kwenye boti ambayo ni ndoa yako. Mruhusu Yesu leo aingie kwenye boti ambayo ni maisha yako ya uvulana. Mruhusu Yesu aingie kwenye boti ambayo ni maisha yako ya usichana. Oh, tumruhusu Yesu aingie kwenye boti ambayo ni huduma yetu ya Potters. Akiingia Yesu, dhoruba inakoma. Mji ni ule ule, wa Mbezi, watu ni wale wale wa Mbezi, lakini mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo ndiye anayeleta tofauti, unajua, ndiye anayekomesha dhoruba, unajua. Oh, yuko wapi mtu anayenielewa mchana huu atakayeanza kuliitia jina la Bwana na kusema, Bwana, dhoruba uliyoiruhusu imenifungua akili, imenifungua macho yangu, nami nimeuona ukuu wako. Oh, glory be to God. Ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako. Eugene, uko wapi? Mungu unaishi. Mungu, ungekuwa umeshasogea hapa mbele. Unaishi.